Nataka watu wa mtaani wasifanikiwe, nifanikiwe mimi tu. Naomba mipini timu ya kwetu Kitembo, Morogoro, Misaga, Tambulu, Kisangala, milango miwili mpaka nani wapi Migobela kote, nataka nifanikiwe mimi tu. Naomba mipini ya Kisangala, Tambulu, Kisangala, kila sehemu ya mtaa milango miwili mpaka na mzima kote watu wasifanikiwe mpaka mtaa kama nataka watu wasifanikiwe mtaa huu, lakini mzee nani kote fanikiwe mimi tu. Asante.
Halo. Shoga yangu wewe. Shoga yangu nimeamua nifike nyumbani nikupigie simu ya furaha. Yaani nina furaha shoga yangu. Yaani bwana nakushukuru shoga yangu. Yaani nimetafuta kazi mimi mzee shoga yangu wewe. Yaani hapa kwanza moyo wangu uko baridi kwa kupata kazi. Hapa nataka niingie ndani. Niingie ndani niwashe moto nipike chakula ambacho kilichokuwa kitamu kwa ajili ya kupata kazi shoga yangu. Bwana nakushukuru mzee wewe ndani ya mwaka mzima. Shoga yangu hata sisemi shoga yangu. Bwana nakushukuru mshahara kwanza tu shoga yangu. Mimi sisemi. Hata kipata bwana kutunionga hela. Sipati. Haya poa. Yaani nina furaha. Eh? Halo. Unasema kazi tena basi? Jamani mnaniambia kazi basi jamani mimi mwenzenu na mikosi gani mimi jamani Aisha mimi jamani. Pia ananiloga nani hapa mtaani sijui. Sijui ndugu zangu hawa. Kuomba mwenzio na kuomba mwenzio sina kazi mwenzio. Nisema niende si kwa kakaangu naye kule shida. Nikisema ndio hivyo nipate madanga, madanga yenyewe nakwambia hana hela. Mbona mikosi tena jamani? Mimi mwenzenu si wananiloga. Sasa sijui hata si wa majirani wa hapa hapa sijui nalogwa si na nani, mimi nina mikosi ya Aisha mimi jamani. Na kama nalogwa na ndugu zangu. Nani eh? Yaani kwa hiyo jamani mikosi sasa. Yaani kama nalogwa na ndugu zangu sikubali. Yaani nitafanya kitu kibaya.
Wewe ndio unakuja kazini sasa hivi?
Sio nilikuwa nafanya usafi bosi.
Kwa usafi na kazi kipi bora? Hivi nyie Waswahili mna shida gani? Nimekuachia duka una siku ya pili tu, hata wiki hujafikisha. Lakini mpaka sasa hivi sioni hela yoyote ulioleta. Naona tu kila siku hapa tunakula hasara tu, hamna kitu chochote uchoongeza, vitu vinapungua na sioni hela yoyote. Shida nini?
Na labda mabukula.
Mabukula ndo nini?
CHUMAULETE vile wanavyosema si CHUMAULETE. Lakini mimi bwana nafanya biashara vizuri, vizuri.
Umeona sasa akili eh? Umeona akili zenu?
Lakini mbona biashara vizuri?
Umeona sasa shida ya Waswahili kwamba unatoa akili ya kazi unaleta akili ya CHUMAULETE. CHUMAULETE anafuata nini dukani kwangu?
Bosi mimi lakini
Kwa mimi nimefanya kosa kumtoa mdogo wangu kuweka wewe fanya kazi hapa. Sasa sikia, mimi sina msamaha na wewe, nachoomba ondoka, rudi kijijini kwenu, niachie duka langu, wewe fanya maisha yako. Rudi kijijini, nenda kalime.
Baba, usinifanyie hivyo mwanzo nakuomba baba.
Nishakwambia sina msamaha na wewe.
Nakuomba
Achana na duka langu, fanya mambo yako.
Mwanangu naomba babangu.
Nishakwambia. Hujanizaa.
Naomba wewe.
Nishakwambia kazi basi, rudi kijijini kama huna kazi za kufanya, kuna kufagia mitaro, kufagia barabara.
Sawa babangu mwanangu.
Salimia Kigoma. Nenda.
Yaani, hey, leo nimefanya biashara yangu sijaiona kabisa. Hapana ise. Hey, yaani nimechukulia hela yangu mimi jamani. Ila leo karia leo kiboko. Jamani mimi jamani sijui hata nifanye nini. Sio ndio leo nichukue hela yangu.
Yaani sijui au mtaa nimeupigia sauti mwenzangu, siuwezi, nimeshindwa na umtaa chukua nani yani.
Unaweka nini shoga yangu au
Yaani shoga yangu leo ndio nafanya biashara yangu sijaiona mwizio, hela sijaiona, kupendeza kidogo tu watu leo zimewauma. Hey, sijui hata wataki nipendeze wangu.
Umemuuzia nani miogo mara mwisho na
Yaani kuna mdada alikuja mteja, yani kanichangamkia na mimi inabidi nimchangamkie.
jana nimepata kazi nikaanze kazi. Shoga yangu leo naenda. Naambiwa toka toka, nimekuja kama mbwa.
Shoga yangu pole.
Ila kazi ndio mimi. Napata vizuri. Naenda kuja siku ya kwanza, siku ya pili, bosi akija nyumbani. Sielewi Shoga yangu hata sikubali.
kwangu. Aka
Shoga yangu mimi mwenyewe ninajiona nina mikosi mpaka nakwambia hivyo, nina mikosi, nina nuksi, nina matatizo, yani nina matatizo, nina matatizo na mijeki kibao. Nikwambie kitu shoga yangu. Nakupa ushauri.
Niambie shoga yangu. Kwa mganga. Tutaenda udugu wangu.
Ana kuna kitu hapa katikati, kuna mtu kabisa anavyotufanyia hivi vitu sio vizuri.
Tutaenda udugu wangu, maana na mimi aka mwenzangu balaa ilonikuta leo. Twetu udugu wangu, maana imerudi tu hela kununulia biashara tu, faida yangu yote siioni.
Tumechoka. Mimi ndio nikapumzika.
Haya udugu wangu.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka.
Haya shoga yangu.
Karibu sana. Maisha yangu kule unatokeza na kuona huko hai hai, shida nini?
Shoga yangu, haina tu mazuri. Shida tupo. Nina shida mwenzio. Yaani amenijaa mwenzio mengi.
Shida gani?
Shoga kitafuta kazi. Shoga yangu yaani sipati. Si ndio nimeenda zangu mjini leo Kariakoo. Kwenye mishemishe zangu za kazi, unasema nimepelekwa na shoga yangu. Kazi ipo twende. Kwa hiyo nimetoka nimeambiwa kazi ipo. Haya, kesho basi itakiwa uje asubuhi uanze. Nachukua maji nichote ninywe, simu inaita tena. Nachukua simu hivi kusikiliza hivi. Vipi? Wewe ndo Aisha, ndo mimi Aisha. Aisha usemi bana kazi basi. Nimepata mtu mwingine kesho anaanza.
Ndio kilichokukuta hicho shoga yangu. Kweli shoga yangu imekosha. Sasa hivyo shoga yangu. Tunafanyaje?
Nifanyaje? Hata sina kufanya, kichwa kinaniuma, hata wewe nimeshinda kula. Leo nilipoishiwa nguvu shoga yangu, hata simu yenyewe sitaki kusikiliza. Nikaamua ngoja nataka kubali ndo kwa jirani yangu, ndo shoga yangu wa karibu yangu, labda utanipa ushauri nifanyeje. Sio mvivu kweli shoga yangu.
Shoga yangu hapo kwa kweli kugumu. Maana kwa maisha yetu hapa mjini kila kitu pesa. Sio maji, sio nini, sio. Yaani hamna kitu cha bure labda shikamoo shoga yangu. Na jiji letu hili kila kitu pesa. Sasa mimi kwa ushauri wangu ni bora wewe ndio mjini. Maana kule kijijini wenzetu kidogo afadhali.
Yaani rudi kijijini mie tena.
Ndio.
Hivyo una akili kweli? Ya, ndio maana nimekuja kwako nipe ushauri, labda utanipa ushauri tufanye hivi, labda kuna sehemu umesikia kazi.
Maana kule kijijini wenzetu kidogo afadhali. Maji bure. Unaamua zako mwenyewe ukibeba lundo lako la nguo, ukienda zako msonge tu umezifua zako. Safi. Hata kama sabuni hauna unaenda kwenye jiwe. Unapiga, unatunza,
unakula, unaniletea kama hivi. Wewe ushauri gani unaniambia nirudi kijijini? Hapo kama hujanishauri. Baada nipe ushauri hapo shoga yangu alifanya hivi, fanya hivi. Ndio kuna nipe ushauri mbaya kwa kijijini shoga yangu.
Shoga yangu, vipi? Watu wangu.
Shoga yangu ubuyu. Nenda kwa shoga yangu pale mpika miogo pale. Nilichokikuta pale. Namkuta shoga yangu analalamika, analalamika shoga yangu sio mchezo.
Shida.
Kafanya maisha kupauka miogo pale. Hela jioni hamna.
Ya, hamna. Itakuwa pesa walipoweka, maana mambo mengi.
Biashara la ioni.
Ah, kumbe itakuwa nini?
Bukula, mibukula hapa Kigogo. Kigogo unajua kuna watu wabaya hapa. Kuna ushauri nimempa. Nilichomshauri. Nakijua mimi mwenyewe shoga yangu nacho nilichomshauri.
Kumbe mji sio mzuri eh.
Yaani, tunajua si wenyewe.
Baba mimi nilikwambia shoga yangu watu ni kalime wewe. Unaona mambo yenyewe.
Kwani karibu kwa muogope binadamu wenzangu. Nimekuja kutafuta kuna hiki tutakachokifanya.
Leo kama kilimo siwezi kuelewa.
Ah, shoga yangu.
Kwa